Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, limekuwa ni jambo la kawaida sana kwa viongozi mbalimbali wa kisiasa hasa kutokea chama kikuu cha upinzani, inamaanisha chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kukimbilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kutweet tweet kadhaa kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo wanataka ujumbe uwafikie walengwa, au sio? Kama ni serikali basi wanakimbilia kwenye Twitter kutaka ujumbe huo uwafikie serikali wenyewe. Safari hii Godbless Lema, mbunge huyu wa Arusha mjini kutokea CHADEMA, kadhalika waziri kivuli wa mambo ya ndani ya nchi, ana tweet kwamba Zimbabwe pamoja na hali ya kisiasa iliyopitia wakati wa utawala wa Rais Robert Mugabe, bado mahakama ya Zimbabwe ilielewa umuhimu wake katika kusimamia haki. Mahakama inapaswa kuwa tayari kulinda haki, sheria na katiba kwa gharama yoyote ile. Mahakama yenye hofu ni shetani aliye kazini. Lema ana tweet kwamba Zimbabwe pamoja na hali ya kisiasa iliyopitia wakati wa utawala wa Rais Robert Mugabe, bado mahakama ya Zimbabwe ilielewa umuhimu wake katika kusimamia haki. Mahakama inapaswa kuwa tayari kulinda haki, sheria na katiba kwa gharama yote ile. Mahakama yenye hofu ni shetani aliye gizani. Huyo ni Godbless Lema, mabibi na mabwana, ametupa hiyo tweet. Nadhani kuna jiwe ambalo analirusha gizani hapa kwa upande wa mahakama za Tanzania. Mwingine anayetweet ni katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, anaitwa Dr. Vicent Mashinji. Anatuambia kwamba hakika tunahitaji mjadala wa kitaifa kuhusu biashara na uchumi hapa Tanzania. Haiwezekani JNIA kuhudumia ndege moja tu. Uwanja mweupe. Anasema hii ni tarehe 6 mwezi wa pili 2019 nadhani saa 2 dakika 10. Anasema uwanja mweupe, CCM jitafakari kama kweli bado ina ubunifu wa kuiongoza Tanzania. CHADEMA tuko tayari kurudisha heshima ya taifa letu. Nasema katibu mkuu wa CHADEMA Dr. Vicent Mashinji na tweet kwamba hakika tunahitaji mjadala wa kitaifa kuhusu biashara na uchumi hapa Tanzania. Haiwezekani JNIA akiwa anamaanisha ile uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage hapa Dar es Salaam kuhudumia ndege moja tu tarehe 6 mwezi wa pili 2019 saa 2 dakika 10, uwanja mweupe, CCM ijitafakari kama kweli bado ina ubunifu wa kuiongoza Tanzania. CHADEMA tuko tayari kurudisha heshima ya taifa letu. Hizo ni tweet mbili ambazo nimeona nipite nazo kutoka kwa vigogo hao wawili wa CHADEMA, anamaanisha Godbless Lema wa Arusha mjini na katibu mkuu wake Dr. Vicent Mashinji, ambao wote wanaonyesha malalamiko yao dhidi ya serikali na CCM kwa ujumla, na Lema akiwa amejikita upande wa mahakama. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na tweet hizo za vigogo hao wawili? Niambie hapo kwenye sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.